Shock and disbelief gripped villagers of Warazojet as they woke up to the sight of the body of a boda boda operator who had been killed in the village. The boda boda operator is said to have been on a drinking spree last night with friends when a scuffle ensued between him and a local farmhand who locals believe was the one who killed him.
Asubuhi hii huyo jamaa alipoitwa hapa ndio ameonekana akiwa na damu damu kwa shingo na kwa nguo. Baada ya kupiga pigo kidogo, ndipo ameenda akaonyesha pale, hata pale amesika nguo zile alikuwa nazo wakati alitenda hii kitendo.
The matter was reported to the police, who promptly arrested him. But this was short-lived as the farmhand was snatched from the hands of the police by enraged residents who later killed him.
Watu wakashikwa na ghadhabu, wakamtoa kwa gari, na kwa sababu umati ulikuwa mwingi sana, wakamumalizia hata yeye.
Area police boss Michael Mbaluku termed the action by the residents to take matters into their own hands as unfortunate.
Yangu ni kuomba wananchi kuwa ya kwamba si jambo zuri isipokuwa imefanyika kuweza kuchukua sheria mkononi, kwa vile pengine anaweza kuwa alihusika kuua huyo mwenzetu akiwa na wengine, lakini sasa itakuwa ni ngumu kuweza kujua hao wengine, kwa sababu tayari mwenye angeweza kutueleza tayari hata yeye hayuko.
Police have launched investigations into the matter with a view of arresting people behind the killing. Brian Otieno, Citizen, live at 1.